Yes bana, Ulumbi kila pahara, niko na ndugu yangu Mbukuzi wa soka na hapa tunakwenda kujuzana kwenye taarifa za kimichezo. Karibu mtazamaji wa Galaxi Media upate usambio wa taarifa hizo za kimichezo. Na odha wako ni mimi Rama Handan Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Ami, mwasisi wa au basi kaka kwema.
Kwa mwaniambie. Vipi bwana?
Fresh bana, jamaa kaniziba mdomo nisiongee.
Ndio, naelewa. Naelewa mwanao kabisa, mwanao wa damu kabisa huyo.
Sawa bana. Kaona asija akanipoteza huyu.
Safi. Walete kazi.
Walete kati. Bana, leo taarifa ambayo inasambaa sana muda mchache kutoka sasa ni mara baada ya Simba Sports Club kuichabanga, niseme hivyo, ama kuigaragaza JKT Tanzania goli 6-0. Magoli ambayo amefungwa na Elie Mpanzu chuma tatu, lakini Jonathan Sowah kamba mbili. Kwa upande wa Jean Cheza wa ameshinda goli moja, lakini kwa upande pia wa Ladack Chasambi mwenyewe ameshinda goli moja. Na wenyewe akisema haya ni maandalizi kuelekea klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya group stage kuelekea robo finali. Dimitar Pantev mchezo wa kwanza alishinda kwa mbinde kweli kweli, chuma 2-1. Swali ni je, Dimitar Pantev ameona kitu gani? Kuna kitu unanionyesha Kabwe, hebu nikisome. Nakwambia leo kwenye mchezo wa kirafiki Mwamba akacheza dakika 65 mdogo mdogo. Sawa bana, huyu ni taarifa nyingine pia nzuri kwa wanasimba kwamba Mohamed Bajaber pia amecheza dakika 65. Sheikh Kabwe. Hii inatoa taswira gani mara baada ya wanasimba kumisi sana kwa upande wa Mohamed Bajaber?
Kwanza niwapongeze Simba kwa kuliona hilo, kwa sababu hapa katikati ligi imesimama kwa sababu ya international break. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mechi nyingi nzuri za kuweza kuwapa ushindani. Mechi ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania ambayo kiuhalisia ilikuwa ni mechi ngumu sana. Walipewa game kweli kweli, game ngumu, tafu. JKT walikuwa wanafika kweli kweli, na nafikiri Mwalimu Dimitar Pantev baada ya ule mchezo na kuona discipline ya wachezaji wa JKT, umeona namna ambavyo walivyokuwa active kwenye matukio tofauti tofauti, walivyotoa upinzani kwenye ule mchezo, kidogo ilimfanya aone kwa kuna nafasi ya kucheza mchezo wa pili. Umeona? Kwa sababu leo ni lini? Leo Jumamosi, si ndio?
Jumamosi nzuri tu leo.
Sasa fikiria tangia wamecheza mchezo ule wa JKT, wanakuja kucheza mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika tarehe 23 kitu cha namna ya Jumapili.
Tarehe 22, 23 au 22? Ndio.
Wewe uone kuna gap kubwa, karibia wiki mbili mnakaa hapa bila kupata mchezo wowote wa kiushindani.
Ya, gap ni kubwa sana.
Athari kwa wachezaji ni kubwa. Yes, wachezaji watakuwa wanafanya mazoezi chini ya kocha, watajaribu mwalimu atajaribu kutengeneza mpango mkakati kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Petro de Luanda, lakini sio mechi rahisi. Ni mechi ambayo wachezaji wanabidi wapate hapa katikati hata mechi. Nafikiri hata mechi ya JKT Tanzania leo bado pia wanatakiwa tena wapate mechi nyingine tena kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wenyewe wana bahati ambao wameitwa kwenye vikosi vya timu ya taifa, wao watapata mechi. Ila hao ambao hawajapata nafasi ya kuitwa kwenye timu za taifa, mechi wanapata wapi?
Swali.
Kwa hiyo lazima klabu ihakikishe inapambana kwa ajili ya kupata mechi za kirafiki at least hata mbili kuelekea kwenye mechi ya Petro de Luanda kwa ajili ya kuandaa kisaikolojia, kimwili pamoja na kiakili kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye hiyo mechi.
Kiakili.
It's not easy, ni mechi ngumu sana, umeona, kwa sababu ni mechi ambayo ina maamuzi kati ya Simba na Petro de Luanda. Nani ambaye atakuwa na uhakika wa kushika nafasi ya pili? Kwa sababu Simba ni do or die, wanapaswa kushinda huo mchezo. Yaani kwenye kundi lao inabidi zile alama tatu tatu zote zile wale wote wale watatu waziache hapa, sio vizuri, ili kujihakikishia nafasi ya wao kufuzu kwenye hatua ya nini, ya robo finali.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwao ni mechi dhidi ya Petro de Luanda, ambao kiuhalisia na wao sio polepole, ukiwa kwao wanakunyoosha, na wakija pia ugenini kama hujajipanga vizuri wanakupa kipigo.
Wanakunyoosha.
Sio vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwa vyovyote kwa lolote inabidi apate hizi mechi za kirafiki. So nafikiri Dimitar Pantev baada ya kuona kwamba JKT Tanzania wamempa game ngumu, hasa Ahmad Ali pia kumuuliza maswali magumu, umeona kwenye eneo la kimbinu pia ilimfanya aone kuna umuhimu pia wa kucheza nao tena mchezo mwingine wa kirafiki ili kwa ajili ya kujiandaa vizuri na mechi ya klabu bingwa barani Afrika. JKT ni moja kati ya timu nzuri sana ambazo kiuhalisia haziendeshwi kisiasa.
Ni timu ambayo ukiangalia kiukweli inaendeshwa kwa uweledi mkubwa sana. Kwa ukipata nafasi ya kucheza nao wanakupa mechi kweli kweli.
Hakika.
Mechi ambayo kiuhalisia itakutengeneza kimwili vizuri sana. Lakini kwenye upande umeuliza kuhusiana na Bajaber. Bajaber ambaye kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizokuwa nazo ni kwamba amecheza aliingia dakika 65.
65. Aliingia dakika 65.
Yeah, of course. Na akapata muda wa kucheza kidogo. Kwa hiyo taratibu anaanza kupata zile dakika chache kwa ajili ya kurudi mchezoni. Nafikiri labda mwalimu leo baada ya kumpa dakika kama 25 hivi atakuwa ameona kitu. Sijui umeelewa vizuri, eh? Kama kuna nafasi ya kuweza kumtumia anaweza kumtumia. Ila mimi ninachokiamini kwamba Simba walinunua potential. Hawakununua mchezaji ambaye moja kwa moja anaweza kaja akaingia kwenye kikosi na kuweza kufanya vizuri. Yani kuna mchezaji ambaye tayari kasha prove. Kwa mfano Nabi Kamara. Nabi Kamara alipotoka tayari kasha prove.
Nabi, yes.
Kumbuka alikuwa Sfaxien. Ya wapi? Ya Tunisia.
Tunisia, Uarabuni.
Akatoka akasajiliwa tena huko sijui Arabuni. Katika kusajiliwa tena hapo katikati akaona kuna uwezekano wa kuja Tanzania, akaja Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye kashapita kwingi. Aya, acha yeye tu hivyo. Nani mwingine ambaye Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Sowah kapita vilabu vingi, wote tunafahamu alipokuwa Medeama, kaenda mpaka Libya, karudi hapa kacheza Tanzania kwenye klabu ya Singida, kaisha prove. Umeona? Nani mwingine? Suleimani Mwalimu. Suleimani Mwalimu alishacheza hapa akiwa na Fountain Gate, lakini kama haitoshi pia akaenda Wydad Casablanca, hakufanikiwa sana. Simba amemrudisha kwa mkopo hapa. Nani mwingine ambaye amesajiliwa msimu? Neo Maema. Neo Maema alikuwa Mamelodi Sundowns.
No Maema.
Amekaa Mamelodi Sundowns kwa muda mrefu, tena umri wake ni miaka 29. Ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha, kaishacheza kwa muda mrefu sana, ana uwezo na kila mtu anafahamu hilo. Nani? Nandi Kante, Alassane Kante alikuwa Bizantini ya Nandi ya Tunisia. Ni mchezaji ambaye tayari kaishaonyesha kitu, na ndio maana akaenda kucheza kwenye mataifa mengine. Lakini unapomzungumzia mchezaji kama Bajaber, Simba walikuwa wamesajili potential. Ujue kuna baadhi ya wachambuzi sijui wanaongea kwa hisia, sijui ni nini. Yaani kuna katabia fulani ambako kapo. Yaani kwamba ukiikosoa Yanga basi ni lazima uikosoe Simba hata kama hakuna kitu cha maana, yani cha kukosoa, yani hata kama hakuna cha kukosoa, yani lazima tu utengeneze story, yani ukosoe, sijui bila vizuri, ili mradi.
Hakuna cha kukosoa yani, ili mradi tu itokee hivyo.
Wakati watu wanamsema labda Prince Dube na kadhalika, watu wakawa wanasema tuanze kumsema pia na Bajaber. Mimi nikahoji, Bajaber kacheza wapi? Wewe ulimuona wapi Bajaber amecheza Tanzania?
Bado
Hamna mtu alimuona Bajaber amekuja hapa akiwa na nini?
injury.
Akiwa na majeraha. Tena alikuja akiwa na majeraha, alikuja kidogo ameshapona, akacheza pre-season.
Akacheza pre-season kule tukaona baadhi ya clip.
Pre-season akajitonesha, akawa ameumia. Sasa watu wanataka tu comment nini kwa Bajaber? Tuongee ukweli, tu comment nini kwa Bajaber ikiwa bado hajacheza, hatujaona kile ambacho Simba walikuwa wamekichukua kwa maana ile potential yake kutoka polisi ya Kenya kuja kukionyesha hapa. Unataka tuzungumze nini? Of course unaweza ukasema oh, Simba inawezekana walifanya makosa kumsajili Bajaber akiwa na majeraha, sio vizuri.
Hakuna. Akiwa majeraha.
Lakini kwa umri aliokuwa nao Bajaber na potential aliokuwa nayo, inawezekana Simba baada ya kufanya utafiti na kuuliza, kwa sababu walimuuliza mpaka Etienne Ndayiragije, sisi tulimuuliza hapa. Umeona, tulimuuliza bwana, vipi kuhusiana na Bajaber, kuhusiana na issue yake na historia yake ya masuala ya injury. Yeye mwenyewe akakiri kwamba sio injury prone. Na ikumbukwe Etienne Ndayiragije alikuwa ni kocha wa polisi Kenya. Umeona, na ni kocha ambaye ana uzoefu na anaujua mpira. Sasa mimi sitaki kuamini kwamba Simba wakati wanaenda kumsajili Bajaber walikuwa hawajapata information kuhusiana na yale majeraha yake. Kwa hiyo mimi ninachoamini na ninachotaka kusema ni kwamba wajaribu kumpa muda. Simula vizuri, eh? Wajaribu kumpa muda, tutamuona. Kama atafeli tutasema amefeli, na kama atafaulu tutasema amefaulu. That is football. Lakini haina maana ya kwamba eti mchezaji kaumia huko huko alipoumia tena tuanze tena kumkosoa huko huko hajacheza. Huo mpira haupo. Eti kwa sababu tu labda tunamkosoa Dube, Dube hachezi vizuri, anakosa magoli, hayuko katika kiwango kizuri, basi na Simba huku tumkosoe, au twende Azam tumtafute mchezaji tumkosoe. Kwa mfano Azam, mbona watu hawazungumzi kuhusiana na Azam? Yule Dudu ambaye Zaka Zakazi alikuwa anamsema, unamkumbuka?
Yes. Alikuwa anamsifia sana nakumbuka.
Dudu mpaka leo unaona anacheza.
Hajacheza bado hata mechi.
Hakuna mechi yoyote aliyocheza Dudu. Sio vizuri, lakini alikuja hapa kwa sifa nyingi, KDK na kadhalika, lakini kwa nini uone Azam ikizungumziwa? Kwa sababu Azam haina mashabiki. Azam sio timu ambayo inaangaliwa sana kama vilabu hivi viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Sio vizuri. Na ndio maana hata Dube wakati yupo Azam, kama unakumbuka vizuri, kuna muda alikuwa anacheza hafungi hata mechi 10 mpaka 8, lakini nani alikuwa anazungumza hiyo?
Kuna
Unapokuja kucheza Yanga ama Simba, pressure yake inakuwa ni kubwa mno kuliko chochote. Kwa hiyo lazima tu watu watakuzungumzia, hasa pale unapata nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza na uperform. Kwa kwangu mimi, kama leo amepata dakika 25 za kucheza Bajaber, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Nafikiri mwalimu yeye mwenyewe atakaa chini na kuangalia, je, huyu mtu naweza nikamtumia? Kwa kama ataona inafaa kumtumia, basi atamtumia. Ila kwangu mimi naamini ni moja kati ya talent kubwa sana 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 Simba ambazo wamesajili. Na bahati nzuri ligi ya Kenya jamani inaonyeshwa. Shida watu hawapendi kuangalia ligi zingine.
hawaangaliagi ligi zingine, yes. Wao wanasubiria Simba, Yanga.
Umeelewa vizuri? Bisa wasajili basi. Ligi inaonyeshwa Azam TV. Mbona inaonyeshwa watu sio wanaangalia? Shida ni kwamba watu hawaangalii, alafu pia ukiwaambia watu wanajifanya ni wabishi wakati hawana hizo hoja. So kwa mimi nafikiri anachohitaji ni nafasi tu. Then ataonyesha.
Kwa upande wa mechi ya leo dhidi ya JKT, Mpanzu ambaye wengi walikuwa wakimzungumzia kwamba kuna namna ameanza vibaya msimu huu, ndiye ambaye leo hii ameingia kambani mara tatu, lakini Jonathan Sowah ameshinda mara mbili, ameingia kambani mara mbili, Ladack Chasambi na Jean Charles Ahoua. Tuanzie hapa kwa Mpanzu pamoja na Jonathan Sowah kabla
Mpanzu ni mchezaji mzuri sana sana. Of course Mpanzu wa msimu uliopita na Mpanzu wa msimu huu ni vitu viwili tofauti. Ameanza kwenye gia ya chini, huo ndio ukweli. Simula vizuri. Lakini ujio wa Dimitar Pantev unaweza ukamrejesha Mpanzu yule.
ambaye watu wanamfahamu.
Yeah, of course, kwa sababu ya ushindani wa namba. Siamini kama Dimitar Pantev ataenda tu na mchezaji kwa sababu ana jina kubwa. Na ikumbukwe Dimitar Pantev ni kocha mpya. Amekuja pale anajaribu kuangalia wachezaji tofauti tofauti. Ndio maana unaona watu wengi wanalalamika kwamba mbona anabadilisha badilisha kikosi na kadhalika, kwa sababu yupo kwenye kukisoma kikosi cha Simba na kujua ni aina gani ya mchezaji ambaye ataenda naye, ni aina gani ya mchezaji ambaye anafiti kwenye system yake ya kiuchezaji. Na ndio maana kwenye mechi iliyopita ya ligi kuu kumradhi, ya ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania, Mpanzu alianzia benchi. Lakini alipoingia Mpanzu alitoa assist.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli?
Alitoa assist na impact yake ilianza kuonekana na walipoingia Mpanzu, nakumbuka alipoingia Jonathan Sowah, alipoingia na Morris Abraham, Simba ikaongeza spidi kwenye eneo la ushambuliaji. JKT wakaanza kupata maafa.
Ndio.
Kwa hiyo hali ikawa tete. Kwa hiyo kwangu mimi naamini class ni permanent, form ni temporary. Mimi naamini alichokuwa anakipitia Mpanzu mpaka kuja kufikia hapa ni fomu. Inawezekana fomu yake kweli imetetereka kwa kiasi kikubwa, wala hilo hakuna kutetea. Lakini kwa sababu ya class aliyokuwa nayo, talent aliyokuwa nayo, kama mwalimu atamsimamia vizuri na yeye mwenyewe akajua kabisa kwamba sasa hivi Simba kuna ushindani na kadhalika, kuna uwezekano mkubwa akafanya nini? Akarudi kwenye kiwango chake. So hata kufunga magoli mawili leo kwenye mechi ya kirafiki kwangu mimi sio kitu cha magoli matatu, hat trick, yeah, of course.
Magoli matatu.
Sio kitu cha kufanya nini? Sio kitu cha kushangaza kwa sababu Mpanzu amekuwa bora na ameendelea kuwa bora na bora tangu mimi nilipoanza kumuona akiwa AS Vita. So kuna muda wewe kama mchezaji kuna upepo mbaya unaweza kukupitia. Hata Prince Dube huyu ambaye anasema fomu anayopitia hivi sasa ni mbaya. Msimu uliopita si alikuwa na fomu nzuri?
Yes.
Si alifunga magoli?
Alifunga magoli mengi.
Si bila vizuri. Lakini msimu huu fomu yake ni mbaya. Kwa hiyo sio dhambi kusema kwamba fomu yake ni mbaya. Hata Mpanzu pia alikuwa na fomu mbaya mwanzoni, kuanzia msimu huu kaanza vibaya. Umeona? Kitu ambacho mimi naamini sasa kwenye class, kama class yako ni kubwa utarudi tu kwenye kiwango. Si umeona vizuri?
Nakuelewa.
Kwa mimi naamini Elie Mpanzu Kibisawala kwa class aliyokuwa nayo, ushindani uliopo kwenye kikosi cha Simba, mwalimu mpya Dimitar Pantev, ile itamboost, umeona, ataamka kutoka usingizini, then atarudi kwenye kiwango na mwisho wa siku maisha mengine ataendelea.
Jonathan Sowah ameingia kambani mara mbili. Mmoja wa wachezaji ambao ilikuwa ni mia mia kwenda Jangwani.
Jonathan Sowah kama anavyojiita yeye the beast,
Black Lion.
Black Lion, ni the beast kweli. Tuongee ukweli, Jonathan Sowah anajua.
Moja kati ya kosa kubwa ambalo nafikiri walilifanya Young Africans na watajutia ni kuacha kumsajili Jonathan Sowah. Light kama Young Africans wangemsajili Jonathan Sowah, saa hizi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Na hata Prince Dube kuna namna ambavyo pressure ingekuwa imeshuka, kwa sababu mzigo mkubwa angekuwa anatupiwa Jonathan Sowah kutokana na kiwango alichokionyesha msimu uliopita.
Huwa sasa.
Lakini unaona Young Africans wana struggle kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu wamesajili mchezaji ambaye klasi yake inazidiwa na Jonathan Sowah, kwa maana ya Andy Boyle ambaye ameshindwa kumpa challenge moja kwa moja Prince Dube. Ndio maana unaona kuna lawama. Lakini kwa Simba unaona Simba wamesajili washambuliaji watatu. Simba wamesajili washambuliaji wawili ambao moja kwa moja washambuliaji wawili wameenda kumpa challenge Steve Desse Mukwala ambaye amefanya nini, amemkuta.
Wawili.
Na ndio maana unaposikia watu wanalalamika kuhusiana na Steve Desse Mukwala unaanza kushangaa kwa nini? Sio vizuri. Mukwala tukiwa wa kweli kabisa, moja kwa moja amekutana na challenge ya Jonathan Sowah, moja kwa moja amekutana na challenge ya nani? Ya Suleiman Mwalimu. Tuongee ukweli, yani leo hii akitoka Steve Desse Mukwala akiingia Jonathan Sowah, Jonathan Sowah anadeliver zaidi ya Steve Desse Mukwala. Kuna muda akipewa nafasi Suleiman Mwalimu atataka kuonyesha zaidi ya Steve Desse Mukwala na zaidi ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo ushindani uliokuwepo kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club unawanufaisha zaidi Simba Sports Club kuliko hata wachezaji, na pressure inazidi kuongezeka kwao zaidi kuliko hata timu au tuseme benchi la ufundi. Yaani leo hii Steve Desse Mukwala asipoperform anajua kabisa kuna mtu anaitwa Jonathan Sowah, asipoperform kuna mtu anaitwa Suleiman Mwalimu. Ndicho ambacho Young Africans walipaswa kuwa nacho. Kama wangekuwa nacho hicho, mimi nakuhakikishia hizi kelele zinazopigwa za Prince Dube zisingekuwepo. Zinapigwa kelele za Prince Dube kwa sababu Young Africans kwenye eneo lake la ushambuliaji linaonekana kuwa butu kwa washambuliaji wake wote wawili ambao wapo hivi sasa, wanaonekana kuchallenjiana vizuri.
Ndio. Hakika.
Ila kwa Simba Sports Club tukiwa wa kweli, bila unafiki na kungatangata maneno, washambuliaji wao wote watatu klasi zao ni kubwa, yani kuna ushindani.
Wako vizuri.
Usipofanya vizuri wewe, akiingia mtu fulani anaweka. Na ndio maana Jonathan Sowah baada ya kutokufanya vizuri kwa Steve Desse Mukwala kwenye mechi ya JKT Tanzania akafanywa sabu, likaingia likatoa assist alafu likaweka. Na kuna moja lilimpigia, nakumbuka Elie Mpanzu lilipiga assist akakosa goli la wazi kabisa.
Mpanzo akakosa.
Bila vizuri linaweka. Kaka, huo muda wa sasa kuanza kuilaumu safu ya ushambuliaji ya Simba unatoa wapi?
Haupati.
Tuongee ukweli, yani kuna vitu vingine tunaonewa sisi jamani.
Unakosa.
Tunaonewa sisi, tunaonewa kaka mkubwa. Yani ile Simba kwenye eneo la ushambuliaji, tuongee ukweli. Yani hapa mimi naongea ukweli. Sasa mtu atakayenuna na anune. Steve Desse Mukwala, Jonathan Sowah na Suleiman Mwalimu. Akitoka Steve Desse Mukwala kafanya vibaya, anaingia the beast Jonathan Sowah anaweka. Kama wote hawakuwa katika kiwango kizuri, anaingia Suleiman Mwalimu anaweka. Huo muda sasa wa kumlaumu mchezaji mmoja sisi wachambuzi, au kumchambua mchezaji mmoja kwamba labda anafanya vibaya, tunaupata wapi?
Wakati akitoka huyu akiingia huyu mali ipo.
Toka huyu akiingia huyu ana deliver. Sio vizuri? Ndio maana ya upana wa nini wa kikosi, kwa maana kwamba unapokuwa na ile safu ya ushambuliaji pana, safu ya ushambuliaji ambayo ina wachezaji wengi ambao wana quality, ni rahisi huyu kumbeba huyu, ni rahisi huyu kufanya nini, kumbeba huyu. Ila unapokuwa na safu ya ushambuliaji ambayo wote wanaonekana ni wa kawaida, lazima wote watupiwe lawama, lazima wote waambiwe kwamba wanafanya vibaya. Ndicho ambacho kinachowakuta Yanga kati ya Andy Boyle pamoja na nani, na Prince Dube. Ingekuwa labda Prince Dube afanye vizuri, Andy Boyle angekuwa anaendelea kufanya vizuri zaidi, au amekuja tu na kuanza kufanya vizuri zaidi, mimi nakuhakikishia pressure isingekuwa kubwa kama ilivyokuwa sasa. Lakini kinachokuwa kinafanya mpaka watu wengi wanamlaumu Prince Dube ni kwa sababu yeye ndio first priority na anapewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza kuliko hata Andy Boyle. Na ndio maana Andy Boyle mechi iliyopita alipoingia akafunga magoli mawili, umeona kama pressure imefanya nini? Imeshuka.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo unapomwongelea Jonathan Sowah kaka mkubwa, unamuongelea the beast, mnyama mkali, jitu la kutisha, jitu hatari kabisa. Na mimi kiukweli nilisema tangu mwanzo, huu ndio utakuwa usajili bora wa ligi kuu Tanzania bara. Achana na Simba. Kuna sajili nyingi ambazo mimi nimezitaja ambazo Simba zilifanya nzuri. Lakini kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara, Jonathan Sowah ndio usajili bora ambao wameufanya Simba Sports Club msimu huu, na hakuna usajili mwingine bora ambao umefanyika kwenye ligi kuu Tanzania bara kuliko Jonathan Sowah. Hata Yanga wangempata leo hii Jonathan Sowah kaka, wangekuwa wanakula shushu. Umeona?
Ndio.
Tofauti na watu ambao walikuwa wanasema sijui Mohamed Doumbia sijui na nini aje, hakuna kitu. Tuongee ukweli. Jonathan Sowah ukiliweka lina deliver. Jitu hatari kabisa.
Full stop.
Full stop, jitu hatari. Kaka leo wale Yanga wangekuwa naye Jonathan Sowah kaka, tulikuwa tunazungumza mambo mengine. Kwenye eneo la ushambuliaji, fikiria Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Jonathan Sowah juu pale.
Na zinawekwa tu.
Ah! Wewe. Sasa lile The Beast limehamia Simba.
Na Simba na mwenyewe kuna watu.
Likiwekewa lina deliver. Limefunga goli siku likaenda kuchukua lile mic likubwa likawaambia jamani mnaniona. Au umesahau kaka?
Nakumbuka Mike Azam.
The Beast. Jitu hatari lile.
Kabwe bana, tuweke nukta kwa wakati huu.
Nashukuru sana.